بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia babu man ataa alulamaa wal umaraa fi tahrimi ma ahalla Allahu wa tahlili ma harrama Allahu faqad ittakhadhahum arbaban. Anasema man ataa alulama, yule ambaye atakayewatii wanachuoni, wal umaraa, na maamiri hawa, fi tahrimi, katika kuharamisha, ma ahalla Allahu, yale ambayo Allah amehalalisha, wa tahlili ma harrama Allahu, na kuyahalalisha yale ambayo Allah ameyaharamisha, faqad ittakhadhahum arbaban, basi amewafanya wao kuwa ni marababu, kwamba ni miungu, kwamba wanastahiki kuweka sheria na wao vile vile. Waqala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, yushik an tanazzala alaykum hijaratan min as-samaa, panaogopewa an tanzila, kutelemka alaikum, juu yenu, hijaratun min as-samaa, mawe kutoka juu mbinguni. Aqul, nasema, yani anasema Abdullah ibn Abbas, mimi nasema kukwambieni, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataqulun, na nyinyi mnasema qala Abu Bakar wa Umar, amesema Abu Bakar na Umar. Kwa sababu hiyo basi panashakiwa kuja kuteremka mawe mbinguni kukupigeni nyinyi. Sababu mimi nikwambieni Mtume kasema hivi, nyinyi unasema Abu Bakar kasema hivi, Umar kasema hivi. Abdullah ibn Abbas alikuwa anawagomba hivyo. Sisi leo sijui tunaomba Allah, Mtume kasema hivi, anasema kala alama fulani, mwanachuoni wetu fulani kasema hivi. Sijui tunakuaje sisi. Ikiwa Abdullah ibn Abbas anaambia wanasema kasema Abubakar na Umar. Waqala Imam Ahmad ibn Hanbal, na amesema Imam Ahmad ibn Hanbal anasema ajibtu liqaumin, na wanaajabu sana kwa watu ambao arafu isnadan wa sihatahu, wameijua isnadi na kusihi kwake, isnadi ya hadithi. Wayadhhabuna ila ra'yi Sufyan, wanakwenda katika rai ya Sufyan, Sufyan Thauri namkusudia, wanakwenda katika rai yake. Wallahu ta'ala yaqul, na Allah ta'ala anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi wawe na tahadhari, wachukue tahadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na amri zake, yani amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, kuja kuwapata wao fitna za hapa duniani. Na fitna wanasema kuingia katika fitna ni shirki, kuingia katika shirki. Au yusibahum adhabun alim, au kuja kuwapata adhabu yenye kuumiza akhira huko. Watahadhari watu, Mtume anasema hivi, wao wanasema hivi. Surat Nur aya 63. Anasema tadiri, anauliza mal fitna, aliuliza ni unajua nini fitna? Anasema alfitna shirku, fitna ni shirki. La'allahu idha radda ba'dha qawlihi, huenda wakati anapozirejesha, atapozikataa baadhi ya kauli zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yaqa'a fi qalbihi shay'un min az-zayghi fayahlak, kuingia kitu katika moyo wake cha upotevu akaangamia kwa kufanya hiyo. Unarejesha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi inawezekana ikaingia kitu katika moyo wako min az-zayghi, ya upotevu, fayahlak, basi ataangamia. Wa an Adi ibn Hatim, na hadithi nyingine inasimulia kutoka Adi ibn Hatim, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, haika yake alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hadhihi al-aya, anasoma ya hii, anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, wamejifanyia ahbarahum wa ruhbanahum, wanachuoni wao na wafanya ibada zao wao, arbaban, kuwa ndio miungu, kwamba ndio marabu wao ambao wanaweza kuhalalisha na kuharamisha, min dunillahi, kinyume cha Allah. Pia wamemfanya walmasihi ibn Maryam, na Masihi mtoto wa Maryam vile vile wamemfanya kuwa waende na yeye ni ilahu vile vile. Wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liyabudu ilahan wahida, Isipokuwa wamwabudie Allah mmoja tu, mwabudiwa mmoja tu. La ilaha, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illahu, isipokuwa yeye. Subhanahu, ametakasika ye Allah, amma yushrikun, ameepukana na yale ambayo wanamshirikisha nayo. Surati Tauba aya 31. Faqultu, asema nikasema, lahu, kumwambia yeye, ana inna lasna naabuduhum, sisi hatukuwa wao tunawaabudu. Qala alaysa yuharrimuna ma ahalla Allahu fatuharrimunahu, je, nyinyi hamkuwa mnaharamisha yale ambayo Allah amehalalisha na nyinyi mnayaharamisha? Wayuhilluna ma harrama Allahu, na wanayahalalisha yale ambayo Allah ameyaharamisha. Fatuhilluna, na nyinyi fatuhillunahu, na nyinyi mnayahalalisha kwa sababu kuhalalisha hawa wanazuoni wenu. Fakultu, nikasema bala, bila shaka hivyo tunafanya. Qala, akasema fatilka ibadatuhum, basi hiyo huko ndo kuabudu kwao wao, yani hiyo ndio ibada zao na waabudu wao kwa kufanya hivyo. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu, hadithi imesimulia Imam Ahmad na Imam Tirmidhi wa hasanahu. Kwa hiyo wewe unapohalalisha kitu ambacho Allah kakiharamisha kwa sababu mwanachuoni fulani kakihalalisha, au unaharamisha Allah kakihalalisha kitu, kuna mwanachuoni ambaye kaharamisha, na wewe ukafanya vile, basi wewe yule umemfanya ndio Allah wako unamwabudu. Maana yake na yeye umemfanya Rabu, ana uwezo wa kupanga kitu ambacho kikawa halali na hiki kikawa haramu. Umemfanya hivyo wewe kwa kufanya kwako hivyo. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masail mengi, yani mambo tumejifunza katika darsa hii. Alula, la mwanzo, tafsiru ayatun nur, tafsiri ambayo katika surati ayat katika surati Nur. Athania, tafsiru ayatul baraatu, katika surati Baraa, Tauba hiyo. Athalitha, la tatu tulijifunza atanbihu ala maana alibadati allati ankaraha Adiyu. Adiyu alikuwa katika ahlul kitabu katika Mayahudi ndio alikuwa anaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hivyo. Anasema tambihi juu ya maana ambayo ya ibada alikuwa anaikanusha huyu Adi kwamba sisi tulikuwa hatuabudu wao, sisi hatuabudu wao. Na Mtume ndio akamuuliza, je, hawahalalishi kitu na nyinyi mkahalalisha? Sema tunafanya. Hawaharamishi na nyinyi mkaharamisha? Tunafanya. Akasema hiyo ni huko ni kuabudu kwao. Arabia, jambo la nne, tamthilu Ibn Abbasi bi Abi Bakari wa Umar, kupiga mfano Ibn Abbasi kwa Abubakar na Umar. Wa tamthilu Ahmadi bi Sufyani, na kupiga mfano Ahmadi kwa Sufyani Thauri, kwamba mimi nakwambieni Mtume kasema hivi, nyinyi mnasema mnakwenda mnajua isnadi kusahihi kwa isnadi, lakini bado mnakwenda katika maneno ya Sufyani Thauri. Na hawa wengine nakwambia mimi nakwambieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, nyinyi mnasema kasema Abubakar hivi na Umar hivi. Alkhamisa, la tano, taghyiru ahwali hadhihi al-umma, kubadilika kwa hali za umma huu, hatta sara inda akthari ibadatu ruhbani hiya afdal al-a'mal. Anasema kubadilika kwa umma huu mpaka imekuwa wengi wao katika kuabudia hawa ruhbani, maruhbani hawa wafanya ibada wale watiifu, afdalul amali, inaonekana ndio amali bora zaidi, bora ya amali. Watusama wilaya, na inaitwa walii. Wa ibadatul ahbar, na kuabudia hawa watu ahbari wanazuoni, min alulamai, katika wana min, hiya alilmu walfiqhi, kwa ni ilmu na fiqhi. Thumma taghayyarat alahwalu ila an ubida min duni llahi man laysa min as-salihin, kisha hali zikabadilika zaidi, wakaabudiwa kinyume cha Allah, sio katika watu wema vile vile. Wa ubida almaana athani, na kuabudiwa kwa maana ya pili, huwa min aljahilin, man huwa min aljahilin, yani kwa maana ya pili wengine wanaabudiwa wale ambao katika watu wajinga kabisa, lakini wanaabudiwa. Hali zimebadilika za umma, wamefikia katika hali kama hizo. Nasalullah salama wal afia fi dunya wal akhirah. Darasa yetu insha Allah taala itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata katika kauli yake Allah taala aliposema, alam tara ila alladhina yazumuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Insha Allah hii darasa itakayofuata.
Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.